Ah.
Ehe. Ati nani? Ona Osuon.
Naangalia.
Ati bado kuna watu wanatumia Tecno.
Tecno.
Eh, Tecno.
Ai, mi hata ikiwa Camon 1 million siwezi nikatumia Tecno.
Na mimi si niko na Camon 100.
Hata ikiwa Camon 1 million ngo, tumii Tecno.
Uendeni na masamsam zenu.
Kwenda.
Asi uende. Foolish.
Ati hiyo nawachia Mungu tu. Kuna vitu zingine hufai kuachia Mungu. Kuja tupigane, ishe. Mizigo zingine achia kuwekea Mungu ati hiyo naachia Mungu tu. Naachia Mungu ya nini? Kuja tupigane mzigo hicho. Hiyo mzigo si ya kuwekea Mungu ati nawachia Mungu. Foolish. Life is like a seesaw. Today you see, tomorrow you saw. So, niweke kaso. Foolish.
Wekea kijana so.
Mliambiwa na wazazi msitembee na sisi juu sisi ni wabaya. Hope mmefika penye mlikuwa mnafika, kwa sababu bado sisi hatujafika, tuko pale pale. Nyinyi mmefika. Foolish.
Ah, poa poa.
Uko fiti?
Niko freshi.
Ehe.
Ehe.
Unaitwa nani?
Naitwa Zela.
Unaitwa Zela.
Eh.
Ah, Zela.
Ehe.
Uko freshi?
Niko fresh.
Chukua uzito kwanza.
Eh.
Ya, mi kuna swali nataka nikuulize.
Ehe.
Maswali tano. Uko ready?
Ah, niko tayari.
Uko ready?
Yeah.
Ya, lala unono kwa Kiingereza unasemaje?
Yeah?
Lala unono kwa
I don't want peace. I want problems always.
Kiingereza.
Nini hiyo?
Lala unono kwa Kiingereza.
Oh, lala unono.
Yaani kwa English. Ehe.
Oh, hiyo ni sleep fat.
Sleep fat.
Yeah.
Ah, sivyo.
Ni?
Lala unono. Mimi nataka uniambie wewe
Oh, nikwambie lala unono.
kwa Kiingereza.
Sleep tight.
Sleep tight.
Eh.
Oh. Kinyume cha nitakuzaba kofi ni?
Nita?
Nitakuzaba kofi.
Oh, nitakuzaba kofi.
Eh.
Itakuwa I will give you a hot slap.
Ah, kinyume.
Oh, kinyume gani?
Opposite kwa Kiswahili. Eh?
Kinyume ya nitakuzaba kofi.
Umesikia pia? Kinyume cha nitakuzaba kofi.
I will. Oh, ya kuzaba kofi.
Eh, kinyume.
Kinyume yake ama kizungu?
Kinyume. Kwa mfano nitakuzaba kofi.
Ehe. Oh, kinyume nitakuzaba kofi.
Eh.
Eh, nitakupea mateke.
Utanipea mateke.
Eh.
Ni ya maziwa.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems. Na ni mimi nilijiletea.
Ah, ni ya sumu.
Eh?
Ni ya sumu.
Nini hiyo ni ya sumu?
Eh, hiyo maziwa.
Nini hiyo ni ya sumu? Ahlan wa sahlan wa marhaban. Mambo vipi?
Poa poa poa.
Uko fresh?
Niko fiti.
Eh, ni aje?
Niko fresh kabisa.
Uko fiti? Aha. Ya, juzi tumeona Kenya imeweza kuondolewa katika mashindano ya CHAN na Wakenya walighadhabika sana. Maoni yako ni yapi kulingana na swala nzima la mpira huo wa CHAN?
Ah, mimi maoni yangu kuhusu boli ya Kenya ni tulionewa.
Ehe. Ehe.
Unaonaje?
Ehe.
Kwanza hiyo bao ya pili yenye tulikuwa tumefunga, wakati tulikuwa tumefunga right lakini wakatuonea.
Ehe. Ehe.
Sasa hapo unaona nika tulionewa.
Ulionewa. Na Tanzania pia walitolewa. Mbona hao wasema wameonewa? Mbona tu nyie wa Kenya?
Tanzania walikuwa live tu vizuri, tuliona tu waligongwa hadi uliona.
Ehe.
Lakini Kenya kuna venye side walikuwa wamelalia sana, huyo refa alikuwa amelalia side ya Madagascar sana.
Ehe. Ehe.
Eh,
Ni ushauri gani yenye unaweza toa labda kwa kongamano ama members wa CHAN au ambao wameandaa mashindano hayo?
mimi tunaweza waambia ni wani wakuwe tu right kila kitu, wasilalie side ingine.
Ehe.
Unaona kama venye walikuwa wamelalia Kenya sana.
Ehe.
Eh, ifai hivyo.
Ehe, ni aje?
Ah, niko fresh kabisa.
Uko fresh?
Kabisa.
Unaitwa nani labda?
Naitwa Zela.
Zela.
Yeah.
Ulitazama mpira wa Kenya?
Ah, hiyo niliona vibaya sana.
Ehe.
Hiyo mpira hiyo yote kuanzia dakika 0 mpaka 90.
Ehe. Ehe.
Yeah, mpaka mapenalti zote.
Hadi mapenati?
Zote ya mpaka extra time.
Aha.
Yeah.
Ya, ni kitu gani hicho uliona si fair?
Ah, unaona sasa hapo.
Hapo kwa mapena hapo alituibia.
Ehe. Waliwaibia.
Kwanza huyu Mkenya wetu anapiga penalti nje sasa. Na mwingine anauza. Sasa unaona hii, yani like but unajua sasa shida ilikuwa tena kwa wachezaji.
Eh. So shida ilikuwa kwa wachezaji. Mhm.
Alafu tena shida penye ilikuwa unaona hapo kwa nini?
Mm. Mm.
Kwa huyu mjamaa anaitwa aje?
Mm.
Ruto.
Eh.
Najua Ruto lazima alionga watu kwa sababu yeye hataki kupeana hii pesa.
Eh. Eh. Aha, lakini wachezaji mbona ndio wanacheza uwanjani?
Si unampata? Lakini si unajua Ruto ndo ana inspire juu alisema atawapea pesa, ilikuwa wapee nyumba 3 bedroom na 2.5 million, imagine.
Aha. Aha. Aha.
Yeah.
Ah, shukran sana. Na hao ni wakazi wa Trans Nzoia wana maoni yao kuhusiana na swala nzima la CHAN. Tukutane wakati mwingine. Mimi ni Jamesha Otieno.
You smoke Igbo. God have mercy upon us.
Hai kuzo.
Mi sina kakitu.
Ati sijakuomba pesa.
Sina kakitu. Sina kakitu.
Mimi nimesema hai.
Si nimekwambia sina kakitu.
Wazi.
KG Wise, hey. KG Wise, siku moja ulituambia, siku moja atasikia umaskini bwana. Enda yard, enda hata ulizia price ya gari. Mimi nimefika yard hivi naulizia hii Mercedes ni pesa ngapi? Kidogo naona waenda wanaita polisi. Kwani hiyo ndo kusikia umaskini ulikuwa unasema? Foolish. Wewe tafuta pesa, acha mambo yako ati June gonna be nice, June gonna be nice.
I don't. I wonder.
Tafuta pesa mtu yangu eh. Wache ujinga ati June gonna be nice. Hakuna June gonna be nice kama utafuti pesa.
I wonder.
Foolish.
Dogo, let me tell you, I'm not broke, I'm not poor. It's just that mimi sina daddy's money, sina mommy's money, sina connection. But I know one day I'm building myself and I'll be up there. My kids at least will have daddy's money, daddy's money. Mimi sina daddy's money, sina connection. But I'm not broke, by the way. I'm building, I'm on the strategy of building myself. One day I'll be at the top there, by the way. I'll be there. And I believe in that. Whether you like it or not, I will make it unless you kill God. Nonsense.
Ati oh, analia ati hiyo kiatu ni fake. Kiatu si fake brother yangu. Nunua kiatu ya pesa mingi na wache kusema kiatu ni fake. Sasa ukivaa kiatu kila siku sitaisha haraka. Oh, nunua kiatu kila siku ni hiyo. Unaanza kusema ati oh, hiyo kiatu ni fake. Nunua viatu mingi, wache kusema kiatu ni fake. Kiatu iko sawa, ni wewe ndio una viatu mingi mtu yangu. Foolish.
M-Pesa app ama My Safaricom One app. Achia watu ya pesa. M-Pesa balance kwa inasoma 300,000 and above. Wewe mwanamke ya kawaida, watu nyinyi, mtu mbishi wewe, tumia *334# ama utumie sim toolkit. Ile kakitu kaonganga amechorwa line hivi kwa simu hapo, au imeandikwa Safaricom. Guza hapo kakitu hapo, enda kwa buy goods and service, eh? Ndio hiyo till hapo. Najua uko na kwa jazi, nunua data kutumia hiyo till hapo. Velma bingwa data sokoni, mtu yangu. Watch yourself, foolish. Ai.
Sasa hii penye imefikia, itabidi nianze kuwatembeshea kumbe milango by milango, kwa sababu sioni biashara yoyote. Nawapea tot by tot, ama unanunua mzinga 721 shillings. Foolish. Okay, alafu town hakuna kurogwa. Town ni kosa wewe ujitumi, alafu town mwa sharp boys. Town unaoshwa huko ushago huko ndani huko. Huko ndo kuna warogi. Sasa hii town hata ukienda kwa mganga, huyo ni sharp boys, huyo anakuosha. Town hakuna urogi mtu yangu. Tafuta kazi ya kufanya bana. Mtoto mdogo foolish. Ah, mtu wangu asikudanganya na mtu. Ako na mtu, I exist and I beat people. Foolish.
Kwani miudu? Mi ufanye nini? Twende bana, twende. Kwani miudu? Twende. Foolish.
Raba ni bao bao, bakuli 100, Colgate 50, kichungi bao bao. Raba ni bao bao, kuja kuja. Raba ni bao bao. Colgate 50, Colgate 50, scrubber ni bao bao. Tatu. Mtu mbishi, sasa ukitaka kunipea advice, make sure unanipea pesa, unaniambia shika hii pesa, enda fungua biashara. Hakuna advice unaniambia kama unipei pesa ama unieki kwa hoteli nikule ukitupeana advice. Make sure unafuata hizo protocol. Unanipea pesa, unaniambia shika hii, enda anzisha biashara. Hiyo ndo advice tunataka saa hii, watu ya bishi. Foolish.
I don't want peace. I want problems always.
There is God oh.
He shock you.
There is God oh.